Habari za muda huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Tuko hapa. US Senator calls for sanctions against General Muhoozi hours after soldier or soldiers raid Bobi Wine's home. US Senator calls for sanctions against General Muhoozi hours after soldiers raid Bobi Wine's. Kuna muda mimi huwa nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea dunia nyingine kama mitandao ya kijamii. You can imagine kama sio mitandao ya kijamii hatungekuwa tunajua hata vitu vingine ambavyo vinafanyika Uganda ama sio Tanzania ama Kenya. Mitandao ya kijamii ina power, na leo hii tunaongea vituko vyote hivyo ambavyo mnaviona huko Uganda na nchi zingine tofauti tofauti. Huaga kwa urahisi kabisa tunapatana nazo tu hapa hapa kwenye mitandao ya kijamii, and we thank God hata haya yote ambayo yanaendelea Uganda tayari kuna wengine ambao washaona and uzuri ni inazungumziwa. Unajua hakuna kitu kibaya kama kitu kibaya kinafanyika alafu hakizungumziwi. Wanaofanya mabaya hayo mara nyingi huaga hawakomi na hawaogopi chochote, kwa sababu sasa nani anajua? Hakuna. Lakini kama inajulikana kibaya kinachofanyika, basi inazungumziwa. Hata wanaohusika wanaofanya wenyewe lazima mwisho siku wawe na nini, wawe na uoga. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tunatakiwa kuendelea kuongea hivi hivi ambavyo tunaongea. Najua Uganda inaweza ikawa tofauti kidogo, Tanzania inaweza ikawa tofauti kidogo, lakini Kenya sisi tulisha kuwa wajanja sana. Yani vitu vinapoenda kinyume na matarajio au kufanyika nyuma ya sheria, huwa watu hawachelewi kabisa kuzungumzia, na the more tunaizungumzia the more hata wahusika wenyewe kuna namna wanakuwa uncomfortable kuendelea kufanya. So nchi hizi mbili, wacha nizungumzie Uganda, and I'm not saying that we are safe kama Wakenya, but again nchi hizi mbili Uganda na Tanzania, nadhani wao wako nyuma sana kwenye hata kuzungumza, and sidhani kama ni kupenda kwao. I don't think wana enjoy hata hivyo vitu ambavyo sometimes vinaendelea kwenye nchi zao, kwa sababu sasa you can imagine Muhoozi huyu hapa general kupitia mitandao yake ya kijamii, yani anaonekana kusherehekea mauaji ya watu 22, afu pale pale anataka kuonyesha namna ambavyo hiyo numbers ni kidogo sana na vitu kama hivyo. You can imagine eti kuna mtu leo hii anafurahia Museveni naye anapofanya hivyo vitu ambavyo anamfanyia Bobi Wine. Each and every day tunaamka na kitu kipya, mara si soldiers wamevunja gate, si wamefanya nini. Yani ni vituko, ni vituko, yani kuanzia sijui uchaguzi mpaka sasa hivi imeisha, ni vituko. Sasa I'm like shida kubwa sasa ya Muhoozi or maybe Museveni inaweza ikawa ni gani? Si basi uchaguzi uliisha, na kama uchaguzi uliisha, hawa ni ndugu zake ambao walikuwa wanapigana nao. Ni kawaida kwa siasa watu kubadilishana maneno, ni kawaida kwa siasa watu kuonyeshana vidole, yani kunyoshana vidole, huyu hajafanya, huyu amefanya, it's normal. Lakini hii hatua ya kwanza si kuingia nyumbani kwa mtu, si unataka si umkamate mke wake, si umfungie room gani, jamani, yani kuna vitu vingine ambavyo tumeshavipitaga muda mrefu sana, yani muda huko, umeelewa? Kwa hiyo yani taarifa kama hii hapa mimi kwangu mimi ni taarifa nzuri, na uzuri wake taarifa yenyewe ni kwamba inazungumziwa kibaya kinachofanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna namna hata wahusika lazima hawatakuwa comfortable kuendelea kufanya kwa sababu tayari dunia inaona. And mitandao ya kijamii tuendelee kabisa kuzungumza, kama ni kushare na nini, tuendelee kushare, watu wajue kitu ambacho wanafanya Museveni na mwanaye, na sio vitu ambavyo huu amekuwa mtoto mdogo sana. Hata kuna muda anaweza kawa na post kitu nashangaa, vipi jenerali huyu kweli? Au ndo wale ambao wamewekwa tu kazi kwa sababu sasa baba mwenyewe rais, yeye mtoto nini, wanamtafutia sehemu na nini. You can imagine mtu kama huyo naye, yani kwenye kichwa chake, You can imagine kwenye kichwa chake waga, yani hesabu zake zinamwambia baba akitoka mimi. Sasa niambie mtu kama huyo unamwamini vipi hata na uongozi kiukweli? Unanielewa sijui. So inakuwa ni vigumu sana. So kuhusu being sanctioned, hao watu wamevunja sheria, zipo nyingi sana ambazo wamevunja. And mimi ninakuwa miongoni mwa watu ambao wanakubaliana na hata huyu senator. In fact, nilikuwa naangalia comments hapa and people are like, yani sanction should be imposed on the entire Museveni autocratic regime. Yani wamefanya vitu vya ajabu na sio hawa tu. Hawa sema tu ni mitandao ya kijamii ndio tunaona. And Ugandans, tafadhalini.
Najua uoga upo, naelewa hawa watu wanawamonita na yani kama ukijaribu kufanya chochote wanaweza wakajua uko wapi na umeifanya vipi, na mwisho wa siku inaweza ikakuletea shida. Kama hata ni kushare na sisi huku kwetu ma WhatsApp zetu na nini, hata kama ni ma Telegram na nini, sisi tutawasaidia kushare tu. Najua nyie sasa hivi ni kusurvive, hamna tena hizo I mean, hamna muda tena, mko na muda lakini sasa ugumu kwenye kupost na nini inaweza ikafanya msiongee, lakini hakikisheni mna share na sisi hapa tuwasaidie kufanya hii kazi kwa sababu mwisho siku hawa watu wawili lazima ijulikane wanachokifanya. Mwingine anasema hapa wachukue Museveni but waache mama. Oh, wachukue Museveni but waache mama, wachukue huyu Museveni mdogo ama wote watatu. Okay. Mwingine anasema tunataka Trump atume hiyo message, sio senator. Yani unaweza ukaona seriousness kwenye swala ambalo linazungumziwa hapa. Mwingine anasema ni ashikwe, apelekwe mahali ashikwe tu. Mwingine anasemaje? Huyu ajaribu tu hii mambo hapa Kenya. Okay. Museveni anafikiria Uganda ni yake. And by the way, Uganda operate, yani Museveni anavyo operate Uganda unaweza kufikiria ni nchi yake. And that's what's happening, mtazamaji wangu. Comments zote mimi naangalia hapa. Wacha akamatwe, yani ndo comment main ambao watu wanaachia baada ya story hii hapa kwamba jamani hawa watu inabidi wawe sanctioned kwa sababu hata vitu hivi ambavyo wanavifanya sio vitu vizuri. But sababu ni nyingi hapa, sababu ni nyingi hata hatuwezi tukamalizia kwa sababu there is, I think Uganda there is too much power for just one family, too much power for one family. And nakumbuka kuna wakati mimi nishai kuzungumzia swala la too much power kwa viongozi wa hapa Afrika, inafanyaga mwisho wa siku wanakuwa na hiyo courage ya kufanya chochote kibaya ambacho wanaweza kufanya, yani so long as yeye ameshakasirika na kuna wapinzani wake kidogo bwana hawajaelewana, yani ana uwezo kabisa, ana uwezo wa kuwafanyia chochote ambacho yeye anataka kufanya. Mwisho siku utampeleka wapi? Yeye ndo rais, alafu wote wanaripoti kwake. Unaona, ndo aina ya uongozi ambao ipo hapa Afrika, and I don't think kama hata hizo nchi zingine ambazo zimepiga hatua, zimefikisha level nyingine si, za juu, sidhani kama kitu kama hiko kipo, kwa sababu you can imagine kama mtu anaweza kawa na power na anaweza kafanya chochote ambacho anataka, whether kuna sheria au kuna sheria. Yani yeye hapa sheria inafuata chini, hapo hakuna sehemu mnaenda, yani mtaenda mmegombana, mtaenda mmeuana, mtaenda mmefanya vitu vya ajabu ajabu sana. So I think that too much power jamani, too much power inafanyaga hata kwenye kupost na post vitu vya ajabu. Wanaweza wakasherekea vifo vya watu, wanaweza wakafanyia Bobi Wine wanachokitaka, wanaweza wakafanyia watu kama Besigye. Yani Museveni na mwanaye kitu kimoja tu, umeelewa? And sometimes naonaga ni kama Museveni anafurahia hivyo vitu ambavyo kijana hata anapost kwenye mitandao ya kijamii. Sasa a whole general, yani mbona hata unapost vitu kama hivyo, vitu vya ajabu ajabu? Familia hii sasa imeblock real democracy, yani demokrasia. Mimi hata juzi si nilikuwa nimeshangaa Ruto naye anamwambia hongera Museveni baada ya kushinda, and I was like, jamani, sasa hongera yako vipi hapo eh? Hongera yako wewe kama Museveni ni ya nini? Umeelewa? Sasa wewe unakuja unasema hongera na unasema sio demokrasia na nini na nini, alafu huu mtu wewe unavo wewe hata mwenyewe si utumie tu, yani wewe macho uone kitu ambacho hata watu wanamwambia kuhusu, hata sio lazima watu waongelee kuhusu democracy. Comments zenyewe tu kutokana na situation jinsi ilivyo inakuonyesha tu hapa hata hakuna democracy. Tuache kabisa kuizungumzia sijui democracy, umenipata eh? Lakini pia kwa siasa kuna opponents and it's normal. Hivyo hivyo ambavyo mimi nilikwambia mwanzoni kwamba leo tunaweza tukatofauti. Kwanza siasa watu wanatofautiana sana. Mimi naweza nikaa naamini kitu kingine yani. Yani mimi namtaka tu Caleb Amisi. Mwingine naye anataka nani? Yeye anataka tu Malala. Umenipata eh? Sawa, tubadilishane kwa maneno hapo tu. Yani tubadilishane maneno, yani mimi nasema hivi, unasema hivi kuhusu mtu wako. Points zina matter, au sio bwana? Lakini ikifikia hatua sio tunataka kupigana. Yani hapo ndo kabisa tunafanya nini? Tumepitiliza. Hii story ya violence hapana jamani. Violence against political opponents kwa Uganda normal sana. Yani Muhoozi wanaifanya, yani ni routine. I don't know, mi sijui, simuelewagi sometimes. Simuelewagi, huwaga simuelewi kabisa. Alafu Uganda ukiangalia vizuri wanatumia army ipo, yani army hiyo inatumika kwa siasa tena vizuri sana. Army inatumika, imagine army inatumika, imagine leo KDF leo sasa Kwa sababu Ruto amechokozwa au ameambiwa kitu, anatumia KDF kuangaisha wapinzani wake. It doesn't make sense na haifanyi hata nchi ipige hatua. Yaani kama kuna kitu kinamwambia eti sisi huwezi ukatuambia kitu kwa sababu tuna army, thinking yao iko chini kidogo. Haya, lakini pia talking about human rights, wameabuse sana human rights. Hapo hata siwezi nika comment kitu. Those security forces and wamekuwa wakiua watu sana, wanatorture hata detainees. Yani hapo hata waandama Uganda hata kuna kuwaga na protesters kweli, eh? Hapo sidhani. And mara nyingi mtu anakuwa sanctioned kama vitu vingine hapa vikiwa vimefanyika kama security forces kutorture watu, kuua watu, hawa waandamanaji bwana, haki zao kama haziangaliwi. But again Uganda there is, I think free speech ilienda ikaisha tu ya amna gani, yani free speech Uganda, see, I don't think kama ipo, I don't think hakuna accountability, hakuna speech, corruption. Najua ni mtu ukishakuwa na too much power it means hata pesa unachukua unavuta. Niambie Museveni naye akiamua leo kuchukua pesa utamwambia kitu? Utamwambia kitu kwamba oh, si hivi na utamwambia? Uwezi. So as a region, hata Afrika wenyewe wana block hata vitu vingine kutoka kwa watu wengine ambao wanaweza wakawa mwisho siku zinataka kutusaidia. Umeelewa? And I'm telling you this for free. I'm telling you this one for free. Hii region yetu hii, kuna kitu bwana. Eh? Ignoring calls for, yani hata reforms hata hawataki tena kusikia story hizo sijui za reforms hakuna. So how we wish manze, yani kama ingewezekana ifanyiwe jambo la kabla muda hujayoyoma hujaenda sana kwa Uganda hapa, kwa sababu ndugu zetu wanahangaika sana, wanateswa, kuna namna mambo hayaendi vizuri. Anyway, maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.